Tumfukuze kocha na mkataba. Unajua, nataka niwape siri moja leo. Sisi wote hapa inawezekana ni waajiriwa, si ndio? Mikataba yetu unaweza ukaiterminate ndani ya masaa 24. Bana, mimi leo naacha kazi, unaandika barua ndani ya masaa 24 utalipa, wanasema mshahara mwezi mmoja, si ndio? Mikataba mingi iko hivyo standard. Sasa kwenye football huku iko tofauti. Football sio mkataba kama huo. Football inamlinda mchezaji na inamlinda mwenye club, yani club. Wote wawili wanalindwa. Upande wa club kwa maana ya mwajiri na mwajiriwa ambaye anaweza kuwa mchezaji au mwalimu. Hivi ingekuwa mkataba wa Fiston Mayele kwa mfano, nachukulia mfano, anaweza kuterminate ndani ya masaa 24. Akatuletea mshahara mwezi mmoja, ba viongozi, mshahara wenu hapa, mimi naenda zangu naondoka. Mmeiona hiyo trick eh? Kwa hiyo haiko hivyo. Mkataba ya mipira iko tofauti. FIFA wanaisimamia, inashuka CAF inasimamiwa, inashuka TFF inasimamiwa, inakuja kwenye vilabu. Huwezi kuterminate mkataba unless unaamua kumlipa gharama zake zote. Sasa leo tumemwongeza Nabi mkataba. Ndio kwanza huu mwezi wa pili sijui wa tatu. Nafikiri labda huu wa tatu toka tumemwongeza mkataba. Ana miezi mingine hapo, tuseme tu kwa shumu kama ni mwaka mmoja, ana miezi mingine 10. Kwa hiyo ukitaka kuvunja mkataba wa Nabi lazima umlipe miezi 10. Mmeiona hiyo trick hapo? Gharama zao mnazijua, sio hela ndogo. Halafu utamleta kocha mwingine. Na wewe pia unatakiwa umlipe. Hebu angalia financial burden tunayoitengeneza. Na yeye pia Nabi akitaka kuvunja mkataba na sisi, maana sasa ndo FIFA inamlinda, inatulinda na sisi kama club. Hawezi kutuletea naye mshahara mwezi mmoja akasema anaondoka. Tulipe na sisi mishahara ya miezi 10 na wewe uondoke. Kwa hiyo mikataba ya football iko tofauti na uelewa wa watu ni mdogo sana. Uelewa wa watu ni mdogo sana kwenye football ya nchi hii. Mtu anakurupuka, tufukuzeni huyu, tunamfukuza. Okay. Sisi leo nataka niwape analysis ndogo. Hamjue viongozi wenu wanafanya kazi kubwa katika kusoma mambo. Tumecheza mechi leo, tunasherehekea mechi 45 hatujafungwa. Chini ya nani? Tuwe kweli na tuwe na haki. Chini ya nani? Si ndivyo? Hatujafungwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefungwa sisi katika mechi 4 za Champions League. Tumepoteza mechi moja. Tumeshinda 2 na Zalan, tumedraw moja na Al Hilal, tumefungwa moja na Al Hilal. Tunataka turudi Tanzania hapa tumfukuze Nabi kwa kufungwa mechi. Halafu tunataka kwenda tumetoka Champions League tumeenda CAF Confederation. Tumedraw mechi ya kwanza hapa nyumbani. Anasimama mtu anasema tumfukuze Nabi. Anajua kabisa ya kwamba neno hilo linaweza kuwa likampa yeye faraja. Unajua sisi tunatafutaga sehemu ya kujificha, si ndio? Tampa faraja ya kwamba tumemfukuza Nabi, ionekane kwamba Yanga iko very active. Sisi sio viongozi wa memuko kwamba hapa ukija hapa ukipiga kelele sisi tutakusikiliza. Sense, let us sense. Hicho kitu unachokizungumza ki make sense. Tumfukuze kocha na mkataba. Unajua nataka niwape siri moja leo. Sisi wote hapa inawezekana ni waajiriwa, si ndio? Mikataba yetu unaweza ukaiterminate ndani ya masaa 24. Bana, mimi leo naacha kazi, unaandika barua ndani ya masaa 24 utalipa, wanasema mshahara mwezi mmoja, si ndio? Mikataba mingi iko hivyo standard. Sasa kwenye football huku iko tofauti. Football sio mkataba kama huo. Football inamlinda mchezaji na inamlinda mwenye club, yani club. Wote wawili wanalindwa. Upande wa club kwa maana ya mwajiri na mwajiriwa ambaye anaweza kuwa mchezaji au mwalimu. Hivi ingekuwa mkataba wa Fiston Mayele kwa mfano, nachukulia mfano, anaweza kuterminate ndani ya masaa 24. Akatuletea mshahara mwezi mmoja, ba viongozi, mshahara wenu hapa, mimi naenda zangu naondoka. Mmeiona hiyo trick eh? Kwa hiyo haiko hivyo. Mkataba ya mipira iko tofauti. FIFA wanaisimamia, inashuka CAF inasimamiwa, inashuka TFF inasimamiwa, inakuja kwenye vilabu. Huwezi kuterminate mkataba unless unaamua kumlipa gharama zake zote. Sasa leo tumemwongeza Nabi mkataba. Ndio kwanza huu mwezi wa pili sijui wa tatu. Nafikiri labda huu wa tatu toka tumemwongeza mkataba. Ana miezi mingine hapo, tuseme tu kwa shumu kama ni mwaka mmoja, ana miezi mingine 10. Kwa hiyo ukitaka kuvunja mkataba wa Nabi lazima umlipe miezi 10. Mmeiona hiyo trick hapo? Gharama zao mnazijua, sio hela ndogo. Halafu utamleta kocha mwingine. Na wewe pia unatakiwa umlipe. Hebu angalia financial burden tunayoitengeneza. Na yeye pia Nabi akitaka kuvunja mkataba na sisi, maana sasa ndo FIFA inamlinda, inatulinda na sisi kama club. Hawezi kutuletea naye mshahara mwezi mmoja akasema anaondoka. Tulipe na sisi mishahara ya miezi 10 na wewe uondoke. Kwa hiyo mikataba ya football iko tofauti na uelewa wa watu ni mdogo sana. Uelewa wa watu ni mdogo sana kwenye football ya nchi hii. Mtu anakurupuka, tufukuzeni huyu, tunamfukuza. Okay. Sisi leo nataka niwape analysis ndogo.
Amjue viongozi wenu wanafanya kazi kubwa katika kusoma mambo. Tumecheza mechi leo, tunasherehekea mechi 45 hatujafungwa. Chini ya nani? Tuwe kweli na tuwe na haki. Chini ya nani? Si ndivyo? Hatujafungwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefungwa sisi katika mechi 4 za Champions League. Tumepoteza mechi moja. Tumeshinda 2 na Zalan, tumedraw moja na Al Hilal, tumefungwa moja na Al Hilal. Tunataka turudi Tanzania hapa tumfukuze Nabi kwa kufungwa mechi. Halafu tunataka kwenda tumetoka Champions League tumeenda CAF Confederation. Tumedraw mechi ya kwanza hapa nyumbani. Anasimama mtu anasema tumfukuze Nabi. Anajua kabisa ya kwamba neno hilo linaweza kuwa likampa yeye faraja. Unajua sisi tunatafutaga sehemu ya kujificha, si ndio? Tampa faraja kwamba tumemfukuza Nabi, ionekane kwamba Yanga iko very active. Sisi sio viongozi wa memuko kwamba hapa ukija hapa ukipiga kelele sisi tutakusikiliza. Sense, let us sense. Hicho kitu unachokizungumza ki make sense. Kocha na mkataba. Unajua nataka niwape siri moja leo. Sisi wote hapa inawezekana ni waajiriwa, si ndio? Mikataba yetu unaweza ukaiterminate ndani ya masaa 24. Bana, mimi leo naacha kazi, unaandika barua ndani ya masaa 24 utalipa, wanasema mshahara wa mwezi mmoja, si ndio? Mikataba mingi iko hivyo standard. Sasa kwenye football huku iko tofauti. Football sio mkataba kama huo. Football inamlinda mchezaji na inamlinda mwenye club, yani club. Wote wawili wanalindwa. Upande wa club kwa maana ya mwajiri na mwajiriwa ambaye anaweza kuwa mchezaji au mwalimu. Hivi ingekuwa mkataba wa Fiston Mayele kwa mfano, nachukulia mfano, anaweza kuterminate ndani ya masaa 24. Akatuletea mshahara wa mwezi mmoja, ba viongozi, mshahara wenu hapa, mimi naenda zangu naondoka. Mmeiona hiyo trick eh? Kwa hiyo haiko hivyo. Mkataba ya mipira iko tofauti. FIFA wanaisimamia, inashuka CAF inasimamiwa, inashuka TFF inasimamiwa, inakuja kwenye vilabu. Huwezi kuterminate mkataba unless unaamua kumlipa gharama zake zote. Sasa leo tumemwongeza Nabi mkataba. Ndio kwanza huu mwezi wa pili sijui wa tatu. Nafikiri labda huu wa tatu toka tumemwongeza mkataba. Ana miezi mingine hapo, tuseme tu kwa shumu kama ni mwaka mmoja, ana miezi mingine 10. Kwa hiyo ukitaka kuvunja mkataba wa Nabi lazima umlipe miezi 10. Mmeiona hiyo trick hapo? Gharama zao mnazijua, sio hela ndogo. Halafu utamleta kocha mwingine. Na wewe pia unatakiwa umlipe. Hebu angalia financial burden tunaitengeneza. Na yeye pia Nabi akitaka kuvunja mkataba na sisi, maana sasa ndo FIFA inamlinda, inatulinda na sisi kama club. Hawezi kutuletea naye mshahara wa mwezi mmoja akisema anaondoka. Tulipe na sisi mishahara ya miezi 10 na wewe uondoke. Kwa hiyo mikataba ya football iko tofauti na uelewa wa watu ni mdogo sana. Uelewa wa watu ni mdogo sana kwenye football ya nchi hii. Mtu anakurupuka, tufukuzeni huyu, tunamfukuza. Okay. Sisi leo nataka niwape analysis ndogo. Hamjue viongozi wenu wanafanya kazi kubwa katika kusoma mambo. Tumecheza mechi leo, tunasherehekea mechi 45 hatujafungwa. Chini ya nani? Tuwe kweli na tuwe na haki. Chini ya nani? Si ndivyo? Hatujafungwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefungwa sisi katika mechi 4 za Champions League. Tumepoteza mechi moja. Tumeshinda 2 na Zalan, tumedraw moja na Al Hilal, tumefungwa moja na Al Hilal. Tunataka turudi Tanzania hapa tumfukuze Nabi kwa kufungwa mechi. Halafu tunataka kwenda tumetoka Champions League tumeenda CAF Confederation. Tumedraw mechi ya kwanza hapa nyumbani. Anasimama mtu anasema tumfukuze Nabi. Anajua kabisa ya kwamba neno hilo linaweza kuwa likampa yeye faraja. Unajua sisi tunatafutaga sehemu ya kujificha, si ndio? Tampa faraja ya kwamba tumemfukuza Nabi, ionekane kwamba Yanga iko very active. Sisi sio viongozi wa memuko kwamba hapa ukija hapa ukipiga kelele sisi tutakusikiliza. Sense, let us sense. Hicho kitu unachokizungumza ki make sense.